Hello, ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine kabisa. Mzawa Media tumefanya ziara kutembelea mkoa wa Kagera. Tumekutana na wanafunzi tukataka kujua kwamba ni nini chanzo ambacho kinakuwa kinasababisha ajali mara kwa mara Ziwa Victoria. Tumekutana na wanafunzi, tumejaribu kuwaulizia na wametupa majibu. Sasa naomba usikilize majibu ambayo walitoa wanafunzi ili uweze kumatch kama hichi kitu kwamba ni cha kweli au la. Kumbuka yanayosemwa yapo na pia hata kama hayapo basi yapo njiani yanakuja. Naomba fuatilia hii kisha baadaye nitakuacha na video moja ambayo itakufundisha kidogo ili twende sambamba. Asante.
Hivi jamani, mimi kuna swali ambayo huwa najiuliza nakosa majibu. Hivi Bukoba huwa kuna shida gani? Eh? Na haya maswali mimi naomba wanijibu hawa wanafunzi ambao unaona wako nyuma huku. Kwa sababu Bukoba tunakwepa kupanda meli, tunapanda ndege, hatimaye ndege nayo inaingia kwenye maji. Sasa naomba wanafunzi hawa wanijibie maswali hayo. Wewe mwanafunzi wa kwanza, hebu niambie Bukoba kuna shida gani? Kwa nini na ndege inazama? Kuna maji mengi. Kwa hiyo ina maana sasa hao wachawi wanahusikaje na ndege? Aliyotengeneza ndege mwenyewe ni mchawi. Huko kutakuwa kuna mvuto huko. Hakuna cha bahati mbaya, yani meli iwe kwao. Ndege, yani kule hata treni ingekuwepo ingeingia kwenye maji. Yani Bukoba.
Najua kwa mimi kukupenda huamini. Naomba uamini na kupenda kwa imani. Mungu alisema atanitafutia wa kufanana na mimi, nikajua kisura ndo atafanana na mimi. Kumbe kwa moyo ndo atafanana na mimi. Niamini nakupenda, ninakupenda kwa imani. Sitoshawishika na sura inayokuzidi uzuri wala mwili unaokuzidi umbo, kwani kuna uzuri wa sura na ubaya wa moyo na tabia. Haijalishi wanakuzidi uzuri na pesa, ninakupenda hivyo hivyo. Siishi kukuwaza kila wakati, hakika wewe ndio chaguo la moyo wangu. Nakupenda sana my love Kisura.